Upande huu wote huu.
Upa laini yote
Wakizikata baba nyingine kaza kati ya
Subiri mama. Naam, kilichotokea ni vipi? Walianza kuvunja wapi?
Mwanzo walivunja humu hiyo nyumba hii, wakija hapa ndani ya gari waliteremka, wakiteremka waligonga waligonga ule mlango nilikuwa kufuli kwa sababu mimi sikuwa lala, nilikuwa lala hii nyumba hii.
Aha. Mhm. Mhm.
Kaona peke yangu msilala, mimi ndio mwenyewe humu, ule ndio mwenyeji wa mule.
Wewe ndiyo mwenyeji wa mule. Na baba alikuwa wapi?
Baba ilikuwa hayumo kantoka kwa sababu ndo hasubutu kulala humo ndani.
Aha.
Asa akatoka mule ndani akanambia mimi silali, hamwambia na mimi peke yangu na watoto sebula landa zikatafuta nyumba ino hatuna mie nkae. Asa waja na gari sasa tunkaa kitako humu hatulali tuogopa.
Aha.
Tunkaa kitako wakaja na gari wakifika hapo walisimama, wakisimama teremka vunja humo. Wasema waliingia wakapiga miguu wavunja kwa miguu, wakiona henini wana manyundo labda mle kwenye gari yone sika kuja chukua vyombo sasa kwenda vunjia kwa sababu hekio kutoka gari itokea huku
Mhm. Kwa hiyo gari ilitokea huku.
ilitokea huku kuja kusimama hapa.
ikisimama
simama hapa moja kwa moja.
Kuna njia ya gari huku?
Hiyo ndio barabara hiyo kubwa hiyo.
Aha. Aha.
machapita umo
Mhm.
Ikatokea huko wakaja hapo wakavunja, wakitoka nyumba hii wakaja humo
Mhm.
Wakija hapa kwanza wakapiga guu hivi imanda hapa ikatoka
wakuja hapa ya wakaja hapa wakagonga wakapiga guu Hasana ndio ikatoka akapata ikafunga.
na kipande huko hapo hapo
Mhm.
Hasana hapo akaja wakaingia wakapiga
Kiwapi hicho kipande?
Kwa maana hii nyumba hapa hii, bahati nzuri kwamba hiyo
ulibenzuka tukumlango hivyo kumbe
na vilengo mo ndani ilo dini mosandukuni hapo ndipo
huwa mwebenzuka hapo.
Aha.
lipo
Asa ndo akatoka hii nyumba hii wakaenda hiyo nyumba hiyo ya pili huko nyuma hiyo.
sasa ili ya kupiga hivi kupiga hivi
Mhm.
Na yo uvunjika kama ule, lakini wandani wa chumbani wao unavunjika kama ule wangu hivyo.
Mhm. Mhm.
Hiyo nyumba hiyo hapo nyuma.
Mhm.
Wakatoka wakaingia hiyo nyumba hiyo wakavunja wakapita wakatoka nyumba zote hizi hapa mpaka wakafika huko.
mpaka ile mpaka bawabu ile
ina maana kumbe
Sasa
pale
walipoingia nyumba moja baada ya moja.
walipokuwa wakiingia wakivunja, kikubwa walichokuwa wakifanya wakiingia ndani wanafanya nini?
Kikubwa alikuwa wakiingia ndani wakitafuta wanaume tu, lakini nyumba nyingine wakiiba. Wakiiba wakachukua na wakikuta mashoka yetu anachukua, miundu anazichukua, kila kile kinakuwa furahi tu
wakikuta shoka
Makabati walianyambwa vidigi
ndizi
wachukua. Kwa muna chakula ambako kwa wakitaka mo nyumbani mwenda ndizi wakachukua kila wakila impatikwa.
vidigi vitu wakivipa kwa wakaviga umo alipakuwa wali wakachota kazinga ndizi huko ndani wakala,
Aha.
Mule muna nguo ile nyumba pale alichukuliwa nguo tena kuvaa kana wetu mume.
halafu akanunua magodoro yale ndio wakatoka. Huku leo alikwenda akavunja makabati na sahani zilizo makabatini zote zikachukuliwa na nguo za kiume zote zilichukuliwa mwenyewe alipokuja asubuhi tanena na shilingi 8,000
Wakachukua pesa mene kuja mpaka ile magodoro anoinuliwa hivi ana nini hivi asasambura watafuta pesa.
Ya Kenya au ya hapa?
Mwanangu
ya hapa Tanzania, na nguo za kiume zote hata moja kama hivi sasa nenda
Kiufupi hawa walikuwa waingia humu wakiiba tu, wakimkosa mwanamume kumchukua ndio na kumuibia.
hizi kwa sababu ndo
huyo ndio aliyempiga bakora mbili humo mwanamke
Mwanamke.
vankwenda mbuzi
Sasa wakati walipofungua halikuwa hakuna mtu ambaye kwamba labda akavalia nguo ya raia ambaye alikuwa akiwaonyesha.
mwanangu hatukiwa maana sisi tulala tukitetemeka hivi
hatukisubutu kwa sababu sisi tulikuwa tunane hatusubutu, lakini raia alikuwamo kwa sababu hata sibe kunsika kwa shikio langu vunja humu ndo mama fulani wasema hasa watu kama wambo kuwaka watujui wasema hivyo
Bila shaka alikuwa
na umu mna mtoto mbovu sasa kanlala pale akija akilipiga lilisinduka hivyo sasa akamwita toka toka
wajua nani mwanamme hapa ukija ukifunguka hapo
Naona hechupa yekaha zivi hasa akamwambia yule pale toka
mimi hapo nakaa lakini hanioni toka toka sasa ule mtoto antizama tu hivi
Mhm.
toka.
akamwambia huyo ni mbovu, ni mbovu huyo akisindika nyumba watu.
Hangi ene ajue hivyo ambaye kwa hajamuona pole.
Kwa hivyo hukupata kumfahamu sura yake yule alikuwa akitoa maelezo.
Maana alikuwa kwa hivi kizani etora
Hata watu watetemeka
alafu na wao huwa wakijificha hata hakijitokeza hivyo na sie kundika maelo
hawakijitokeza hivi
hakijitokeza
la nini lilija kwa hatusubutu kutoka kwa wanawake kwa kuja waangalia hivi
Maana mwenye nyumba huyo walipokushatoka upo naye akatoka aja kufungua mlango wakamuona huyo mwanamume kankaa ile nyumba ile kule aliyopasua bale mbale mbili ile nayo kule
Ile kule na ile kule msege
kwa tule lango la wagwa
Upi?
unsege kwelo mbale mbili kule
chini pale pale penye
Ule pale.
pale kwenye kibaraza kile pale.
migomba pale nsegekwa tu, lakini nakyo kyagwa chini.
na wapo ntoka watu wachakatika ukitoka nyumba hiyo
Wakamuona kankaa kule garini kwa ng'ombe.
Sasa hapo
nyumba hiyo na makuti watu wachakatika hivi utoka
Na ugo huo wote waliubwaga wao ulikuwa nzima.
huo
Poleni kwa mitihani.
walibwaga wao
Mwanangu tushapoa maana hivi ndio tuichi hali ile usiku twalala vile
Alhamdulillah, twashukuru Mungu.
Ndio Juma vile vile kule nyumbani
vile wazi
Mhm.
kuna mpelekeo, kwa hiyo
hatuna cha kufanya.
Nyumba gani ambayo kwamba imevunjwa mlango wa chumbani?
mchele wapelekee
hiyo kwa nyuma.
Hiyo hapo baada ya hapo nyuma hapo ipo
Baada ya hile mimi
Wenyewe wapo nao.
kama 50, kama
naona nafikiri wapo takuwa pengine
wapo takwani huko
20, kama 30
naona
nyuma wapo
nyumbani.
huko nyuma takuwa liko.
hawapapo.
Haya, asanteni basi.
Najua alitupatia na kutupa atatupa tena.
Mhm. Mhm.
Kwa njia yoyote ile mwenyewe atatujalia tupate.
Mhm.
Wala hatuna wasiwasi. Chochote kile Mungu atakachotujalia kupata kuendeleza tena maisha yetu tutachukua kwa chochote kile Mungu atakacho kwa ametuandalia.
Mhm.
Sababu ndoo zilikuwemo hivi hivi, hawakuzigusa ndoo.
Hizi ndoo hazikuwemo au? Mhm.
Ndoo hawakuzigusa, mapazia tu hayo wakaja akachena chena ndo akatoka akaendeshia zao.
Mhm.
Kwa sababu si tumetegemea Mungu. Mungu alitupa majumba bado hatuja
Na humo mulikuja mtu kwamba alikuwa akiwaonyesha kwamba hii ni nyumba ya fulani.
humu ndani.
Mhm.
Yawezekana kwa sababu mimi nilikuwa niko ndani hapa kwenye hii nyumba, wakaja mpaka pa jirani pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walipofika jirani yao hapo, hizo nyumba za mwanzo hapo, wakazipiga nyumba, ikawa zipiga, mimi ikawa niko kwenye dirisha nachungulia naona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikamwambia mke wangu, mimi niko ndani, lakini mimi nitakatoka kwa sababu lazima kwa nyumba ashazofika kupiga na humu hawezi wakapita, lazima waje wapige.
Mhm.
Kwa ashapofika na wapiga nyumba hadi nyumba, kamwambia hapa napo lazima atakuja piga.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi yule mwanamke akanambia nami sikubali, lazima nikufuate.
Mhm.
Kamwambia sawa, utanifuata lakini jipange. Sasa ikawa mimi nishavaa nguo zangu namsubirie, na tuko na mtoto wetu. Ule mtoto mimi nikamchukua mtoto tukatoka mlango wa nyuma, lakini hata wao hawakuja kaingia kwa mlango wa nyuma, walikuja kapitia mbele mlango wa nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si tukitoka tukaufunga, wao wakafanya nini? Wakaingia kwa hapo, wakabia mateki hapo, wakaona hawawezi mlango. Mimi nikitoka nikifika pale hiyo sehemu hapo pajirani hapo, sasa nikosikia mlango wapigwa, nikamwambia mke wangu, kwa mlango unaopigwa ni mlango wetu.
Mhm. Mhm.
Anaambia kwa vipi? Nikamwambia kwa sababu kwa mtaa nzima hakuna mlango ambao umejizuia kushinda mlango wetu, na vikomeo nilivyoutia mlango wangu haiwezekani kupiga veo hivi tu kirahisi ukafunguka.
Mhm. Mhm. Uko. Mhm.
Kwa hiyo huo ni mlango wetu, hakuna mlango unaolia hata moja design hiyo, kwa sababu mi mlango wangu unaojua ukipigwa haufunguki kirahisi, lakini waliutumia manyundo na mitaimbo
Mhm. Mhm.